Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari za kijamii. Mimi naitwa Juma Idi Bangla kwa hisani kubwa ya PMBet. Kijana Saidi Mikidadi Abdallah, umri wa miaka 33, kazi wa Vikunai, wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, amebakiza kama mwezi mmoja na nusu kwa mujibu wa madaktari za kuweza kuishi hapa duniani endapo uvimbe uliopo shingoni mwake hautofanyiwa upasuaji kwa haraka. Kwa mujibu wa mdogo wake ndugu Jundani Mikidadi Abdallah, amesema kaka yake ana uvimbe ulioanza kama kipere mwaka uliopita na sasa uvimbe huo umefikia kiwango cha juu na inatakiwa awaishwe India kwenda kufanyiwa upasuaji. Kinachokwamisha hadi sasa ni pesa kiasi cha shilingi milioni 40. Jundan anaanza kutuelezea historia ya tatizo hilo na hospitali ambazo walizunguka, lakini hadi sasa matibabu yake yamekuwa magumu na inabidi rufaa yake ikafanyike India.
Kama mnavyoona changamoto ya kakaangu ilimwanza mwaka jana mwezi wa 7 kwenye tarehe za mwanzoni hivi. Ilivyomwanza nikapigiwa simu na mkewe akanieleza kwamba kakako ana uvimbe umeota kwenye shingo, hemu jaribu kumwangalia. Nikamwangalia kweli nikauona, nikasema basi kesho tujiandae twende hospitali tukajaribu kuangalia nini shida. Kesho palivyokucha inshallah tukatoka tukaenda hospitali Amana pale wakamfanyia vipimo. Baada ya kumfanyia vipimo wakasema ugonjwa pale haitowezekana, wabidi tupatiwe referral ya kwenda Muhimbili. Tukapatiwa referral tukaenda Muhimbili. Muhimbili wakamfanyia vipimo vya damu na vipimo vingine, wakasema turudi baada ya wiki 2 tuje tuchukue majibu. Lakini baada ya wiki 2 kurudi, uvimbe ulikuwa umekua zaidi ya kukua. Tukawaonyesha uvimbe ulivyokuwa na mwanzo tulivyokuja. Wakasema basi sawa, ngoja tuwape vidonge ambavyo vitasaidia kurudisha kama uvimbe. Umeona? Kwa muda wa mwezi mmoja vidonge hivyo mtumie alafu murudi. Tukatumia, tukanunua hivyo vidonge akatumia ndani ya mwezi mmoja, lakini uvimbe ndo kama ulikuwa zaidi ya mara 10 ya pale ambapo tulikuwa tumetoka. Tukarudi tena Muhimbili, wakamwangalia akina Dr. Ringo tena, wakasema vipimo vyao hawajaona tatizo. Umeona? Na wanashindwa kufanya chochote kwa sababu ugonjwa hawajauona, ni shida, yani hawajajua chanzo wala shida iko wapi. Umeona? Wakasema tujaribu tu kutumia dawa. Mimi nikasema kuendelea kutumia dawa bila kujua shida ya ugonjwa bado inakuwa ni changamoto. Nikajaribu kuongea na madaktari baadhi, wakasema hebu mlete Rabinsia tujaribu kumfanyia vipimo kwa pamoja. Tukampeleka Rabinsia kule Tegeta, akakaa na jopo la madaktari wakamfanyia CT scan, vipimo vingine kama ultrasound, damu, sio na nini, vipimo vyote wakamfanyia. Wakasema turudi baada ya wiki 2 watatugea majibu. Baada ya wiki 2 tumerudi, lakini uvimbe umekua tena. Wakasema kwamba upasuaji wanaweza kufanya, lakini sio kufanya upasuaji wote. Yaani wanaweza kuondoa nusu ya upasuaji, yaani nusu ya uvimbe afu nusu ukabaki. Lakini wakifanya hivyo ilikuwa ni 10% ya kutoka chumba cha upasuaji, walisema kama tuko tayari. Na pia shingo itabendi upande mmoja, yani itainama. Na kingine ambacho walisema kwamba atakuwa anaongea kwa tabu sana. Kwa kama tuko tayari kama familia tutie saini, basi wafanye upasuaji, lakini ni 10%. Tukarudi kwenye familia tukadiskasi, nusu akasema afanye, nusu akasema asifanye. Umeona? Nikasema ngoja nijaribu kuongea na madaktari tuone kama tukikubali afanye itakuwaje. Tukaenda tukawaambia bwana, kama tumekubali kufanya, wakamwangalia tena akasema kwa muda ambao umeshafika huwa hatuwezi kufanya upasuaji. Yaani uvimbe huu kila siku unakuwa. Kwa hiyo ile mwanzo tulifanya vipimo na sasa hivi mmekuja tayari uvimbe ushaongezeka. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kufanya upasuaji. Tukarudi, akasema jaribu ni njia mbadala. Tukajaribu kwenye makanisa, msikitini, dawa za kisuna, tukajaribu ili mradi kuweza kujua tutapata wapi nafuu. Lakini hatukupata nafuu mpaka dakika hii. Ikabidi niongee na dokta mmoja Abubakar, yuko Aga Khan. Nikamweleza issue ya ndugu yangu, nikamtumia zile video na CT scan na nini. Akasema, akavichunguza, akasema kweli issue hapa ni ngumu kufanya upasuaji kwa sababu hapo kuna mishipa fahamu, kuna mishipa ya kila aina imepita. Kwa hiyo utapogusa chochote kile unaweza kumpa stroke, akawa kipofu, asisikie au madhara makubwa yakatokea. Ila kuna madaktari wanatoka India, ngoja wanakuja hapa kufanya intake ya kuangalia wagonjwa ambao kama wana uwezekano wa kwenda kutibiwa India, wanakuambia huyu anawezekana, kama hawezekani wanakuambia huyu hawezekani. Kwa tafuteni njia mbadala. Kwa hiyo akaniambia ngoja nitawasiliana naye, nitakutumia namba yake, atapofika utalipia gharama zao, basi watakufanyia check up. Na kweli akanitumia namba, nikawasiliana naye yule daktari mpaka anafika Tanzania. Tukabidi tuende tukaangaliwe hivyo vipimo, wakamwangalia wakasema upasuaji unawezekana na kurudi katika hali yake Kama alivyokuwa zamani. Wakatugia pale invoice na hiyo referral ya kwenda India ambayo ilikuwa gharama yake ni milioni 40 ya upasuaji wote na maradhi ya kukaa kule tu basi. Hiyo haihusiani na nauli. Tukaambia basi sawa, ngoja tukakae kama familia alafu tutakuja kukupa majibu. Akasema lakini uvimbe usizidi miezi mitatu, kwa sababu utapozidi miezi mitatu tutakuwa hatuna uwezo wa kufanyia upasuaji, kwa sababu ile scale yenyewe itakuwa tayari ishavuka kiwango cha juu, kwa sababu kuna mishipa midogo itakuwa ishafikiwa. Umeona? Na kingine akasema kuna dalili akianza kuzipata ni moja ya dalili ambazo huenda ile mishipa ya fahamu, mishipa nini ikapasuka, ambazo hizo dalili zote zishatokea. Ambapo dalili ya kwanza ilikuwa ni kuwashwa, anajiwasha kama mnavyoona. Dalili ya pili, kila akiamka misuli kukaza, maumivu makali, hiyo tayari ndio hiyo ambayo inatokea mara kwa mara. Sasa hivi anashindwa kutoka kwenda popote. Na dalili ya tatu, mchani uvimbe utaendelea kuamba na kuwa na rangi nyekundu misili ya jipu ambayo inahitaji kupasuka. Hivyo vyote vishatokea tayari. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuomba Mungu, na sababu najua Mungu anaweza kutenda miujiza, kwamba wao wamesema miezi mitatu lakini inaweza ikavuka hata miezi mitatu. Na pia tunaomba tujitahidi kabla huo muda tuwe tumeweza kukamilisha hiyo balance ambayo inahitajika ili aende akafanywe matibabu India, ambapo mpaka sasa hivi tushapoteza mwezi mmoja, umetimia tarehe 19. Kwa maana mpaka leo tuna mwezi mmoja kama na wiki moja na nusu au wiki mbili ambazo tayari zishapotea. Katika viongozi ambao wamejitolea mpaka sasa hivi ni Mheshimiwa Zungu peke yake ndo ambaye amejitolea kutusaidia, na viongozi wengine tumejaribu kuwatafuta lakini bado. Na katika jumla ya michango ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi, na ukijumlisha na baadhi ya watu ambao wanatuma na kunini hivi, tumefika kama kwenye milioni 7 kamili.
Naye Saidi ambaye ni muhanga wa tatizo hilo, anaishi na mke pamoja na mtoto mmoja mwenye umri wa miezi 4, anatuelezea jinsi anavyopata tabu hali hiyo ya uvimbe katika shingo yake na jinsi gani anapambana kuhakikisha kwamba anaweza kufanya matibabu huko nchini India.
Sisikii vizuri hata kuongea yangu ile naongea tu lakini napata tabu sana, mishipa inanikaza mno.
Unalalaje pia?
Kulala hapo naweza nikakesha hata usiku kucha sijapata usingizi sababu ya mishipa. Yaani kulala kwangu labda mchana sasa hivi nini ndo naweza nikapata usingizi kidogo basi.
Lakini usiku mishipa inauma.
Usiku ni mishipa inakuwa inakaza sana, kwa sipati usingizi. Naomba Watanzania wenzangu waweze kunichangia ili niweze kupata matibabu na kuokoa uhai wangu, kwa sababu na familia inayonitegemea.
Kama umeguswa na tatizo la ndugu Saidi Mikidadi Abdallah, unaweza kumsaidia, kwani anahitaji milioni 40 kwa ajili ya matibabu huko nchini India. Namba za simu pamoja na akaunti ya benki kama unavyoziona hapo. Basi kama umeguswa, unaweza kumsaidia uweze kuokoa maisha yake ambayo yamebaki miezi michache. Saidia chochote, okoa maisha ya ndugu yetu Saidi Mikidadi Abdallah.
Tunaomba huruma yenu wananchi, serikali, wadau na watu tofauti tofauti, wadhamini. Tunaomba jamani, mje kama mtu anaweza akajitolea kudhamini matibabu yake au kutoa kiasi chochote ambacho kikubwa au kuchangia.
Mimi naitwa Juma Idi Bangla, director wa tukio hili ni Libaba, lakini kwa hisani kubwa kabisa kutoka PMBet, kampuni namba 1 ya michezo ya kubashiri. Usiache Toyota Harrier pamoja na Jetour Dashing kupitia michezo ya kasino mtandaoni, na cha kufanya kuanzia dola shilingi 500 na kuendelea, cheza michezo hiyo ili uweze kuchukua gari hizo. Tembelea katika tovuti yao ya pmbet.co.tz kwa maelezo zaidi na jinsi ya kucheza kasino hiyo ya mtandaoni.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.